Karibu katika kurasa za mitandao ya kijamii ambapo leo kuna taarifa kadhaa ambazo zimetoka mtandaoni kuhusu klabu ya Simba na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kuna kitu amekiandika baada ya mchezo wa hapo jana wa Young Africans kuondoka na ushindi bao 2-0 dhidi ya Rivers United kutokea huko Nigeria, na mchezo ambao ulipigwa huko katika mji wa Uyo huko nchini Nigeria. Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba kuna kitu amekiandika kwa namna ambayo ni kama kubeza ushindi wa Young Africans ambao ameupata ugenini. Ikumbuke kuwa Simba Sports Club katika mchezo wake wa nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca, Simba aliondoka na ushindi wa bao 1-0 ambapo wataenda kurejeana tena katika huko mji wa Casablanca, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Mohamed wa tano. Ahmed Ally ameandika kwamba Al Ahly amewahi kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho mara moja tu, tena kwa miaka 9 iliyopita. Wydad Casablanca hajawahi kuchukua ubingwa wa shirikisho, hata group stage hajawahi kucheza. Mamelodi Sundowns hajawahi hata kushiriki kombe la shirikisho na wala hata alijui. Esperance hajawahi kushiriki hata hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Zamalek imechukua ubingwa wa shirikisho mara moja tu. Umeelewa nini hapo? Kombe la shirikisho sio kipaumbele cha timu cha sisi timu kubwa. Hatutamani kushiriki kombe hilo kwa sababu haliakisi mafanikio na ukubwa wetu. Kwa nini hatuvutiwi sana na kombe la shirikisho? Kwa sababu inashirikisha timu ndogo ndogo na timu mpya. Ndio maana kila siku unasikia majina mapya kina KMC, Biashara Geita, Namungo na wengine wadogo wadogo katika nchi zao. Anamaliza Ahmed Ally na kusema kwamba ukiona mzee anafurahia kombe la shirikisho jua amekwama. Maana hichi ndo ambacho amekiandika Ahmed Ally kutoka katika mtandao wa kijamii akizungumzia ushindi wa Young Africans baada ya hapo jana klabu ya Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 2-0 katika uwanja huko nchini Nigeria kwa ugenini. Lakini kitu ambacho kimepostiwa na Ali Shabani Kamwe kuhusiana na timu yake Young Africans muda mchache uliopita ni kuhusiana na, inaelezwa kwamba Young Africans walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya miamba sema mchezo wa kirafiki wa viongozi wa Rivers United dhidi ya viongozi ama wachezaji wa Young Africans, ambao pia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alikuwepo katika mchezo huu, kama picha ambavyo unaona rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akishiriki mchezo huo. Na kitu ambacho amekiandika Ali Kamwe katika peji yake anasema, tulipanga iwe siri, lakini sasa mimi friji langu bovu. Asubuhi hii tumewakanda viongozi wao. Rais wa wakandaji Kamel 88 kaweka 3, kwa maana akimaanisha Engineer Hersi alifunga bao 3. Kwa hicho ndio kitu ambacho kime trend kuhusu mtandao wa kijamii baada ya mchezo hapo jana kwa upande wa Young Africans kuondoka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya timu ya Rivers United kutokea nchini na Nigeria. Mchezo wa marejeano utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa mnamo Aprili 30, ambapo Young Africans watakuwa na kazi ya ziada kucheza na miamba hiyo ya Nigeria, ambapo kumbukumbu mbaya pia wanao klabu ya Simba ambayo waliwahi kupata ushindi katika mchezo wa ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy wakipata ushindi wa bao 2-0, lakini baadaye mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, Jwaneng Galaxy walikuja katika uwanja wa Mkapa na mapema kabisa Simba akapata tena goli lingine kupitia kwa kiungo wake Lali Bwalya kwa mkwaju wa penalty, lakini baadaye mambo yalikuwa tofauti kwa maana ya Jwaneng Galaxy waliweza kutokea nyuma na kupata bao 3 katika mchezo huo. Ni vitu ambavyo kwa upande wa matukio ya kimichezo huwa inatokea. Nikwambie tu hizi ni zile updates za mitandao ya kijamii. Asante sana, endelea kuwa nasi.